Members of the public have expressed concern over conflicting statements made by ODM leader Raila Odinga regarding his political relationship with President William Ruto. They say the remarks have caused confusion, especially following Odinga's recent announcement that his party will field a candidate in 2027 general election.
Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? You have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed.
He was the strongest opposition leader ambaye watu walikuwa wameweka matumaini, but wakati walikuja wakaungana na Ruto, ikawa wakaanza kusema ati ameungana, hakutaka Ruto watu wapigane nini. Kusupport Ruto angemsupport tu, lakini angekuwa tu a strong candidate wa opposition, asimame na opposition.
Tangu nikuwe mtoto nimesikia kutoka Raila kutoka zamani, vile Wakanda wanasikia Museveni wenye saa hii wa kizazi cha sasa. Mimi ningependa kusema hivi kwa maono yangu, Mheshimiwa Raila tangu siasa yake aanze hajaita maliza vizuri na watu wake ambayo wanasemanga mwisho atawasupport. So hiyo ni kitu ambayo tulijua hata Mheshimiwa Rais akishikana na yeye, hiyo ni tulijua lazima itakuwa na itaendeleza, na hiyo ndio taarifu matunda yake yenye anatarajia saa anaweza shinda kwa taifa letu.
Kweli wa mambo ni kwamba Raila alipoondoka akajoin President Ruto, hakuenda akachukua maoni kwa wananchi, walishtukia tu kama yeye ameenda. Sasa saa hii amefika huko, amekula na ameshiba.
Umepewa chakula sasa, umekula umeshiba, sasa unatoroka huko. Na hata wakiruta tena akipita tena utarudi huko. Hii ni kama umechanganyikiwa tu. Lazima muunge mpaka 2027. Muunge hiyo 20 hiyo two term ndio ulianza. Usiache kumuunga.
Raila si Raila tu, Raila ni mtetezi wa nchi yetu ya Kenya tangu jadi ya historia, na amekuwa kiongozi shupavu. Yeye ni mkongwe wa siasa katika taifa la Kenya. Mimi nilikuwa naomba ya kwamba Mheshimiwa Raila, yeye kwa mtazamo wangu, yeye ameona ya kwamba umaarufu wake umeisha, so anataka kuamsha chama chake cha ODM kupitia kwa viongozi ambao wako vijana wako kule, akina Mheshimiwa Babu Owino, tuko na Mheshimiwa Sifuna kule, tuko na waheshimiwa wengi ambao siwezi wataja kwa hivi sasa, majina ni mengi.
Issue on politics, refer to Baba's speech. Issue on broad-based government, refer to Baba's speech. If you are in doubt, Refer to Baba's speech.
Refer to Baba.
And if you want to know more, refer to Baba's speech.